Bwana basi sawa. Kama tulivyokuambia kwamba tutakuwa na mgeni hapa studio na karibu sana. Mimi nikuite Mr. Forward kwanza kabla sijakujua kwa undani.
Asante sana.
Karibu sana katika studio za Radio 5.
Shukran.
Yes, sogeza muziki. Yes, sawa sawa.
Yep.
Yeah, hapo uko sahihi. Na Mr. Forward.
Naam.
Lakini Mr. Forward ndio jina ambalo unasimama nalo au kuna jina lingine ambalo kwamba mimi naitwa fulani lakini Mr.
Yes.
Forward ndio kampuni yangu?
Yeah.
Tuanzie hapo.
Mimi naitwa Adiel. Mr. Forward ni brand name ambayo inabeba vyote ninavyovifanya.
Okay. Aha.
Yes.
Okay, sawa sawa. Adiel ndio jina kamili.
Yes.
Umependeza sana na mavazi ambayo umevaa.
Shukran.
Nimetamani sana yani haya mavazi ambayo umeyavaa sana mno.
Mr. Forward unamzungumzia lecturer, unamzungumzia mjasiriamali, unamzungumzia fashion designer.
Okay.
Ni mtu ambaye ni mpambanaji kwa ujumla. Yes.
Okay, safi sana.
Yeah. Aha, unapozungumzia fashion moja kwa moja unazungumzia rangi. Rangi nikiwa nina maana kwamba lazima ujue jinsi ya kupangilia rangi yako wewe ya ngozi na mavazi unayovaa.
Shida ndio inapoanzia hapo.
Hapo patamu hapo.
Kwa mfano kama una bright color, bright color kama ni mweupe, maji ya kunde, huwezi ukavaa nguo ambazo zimeshout sana. Sababu tunapozungumzia fashion au tunapozungumzia mavazi, moja kwa moja tunazungumzia macho. Na macho yanahitajika kuangalia mahala yakatulia, yakaendelea kuconcentrate. Lakini ukiangalia mahala macho yakaogopa, moja kwa moja umeharibu. Kwa hiyo lazima uangalie kwanza rangi yako ya ngozi. Yeah, sisi kama The Forward ambao ni The Forward Adiel Design and Tailoring, nje ya kushona kwamba sio tu kwa ajili tunataka kutarget pesa, kwamba unakuja tunakushonea unaondoka. Hapana.
Okay.
Pia tunatoa consultation kwa watu ambao hata hawashoni kwetu. Tunatoa kabisa free consultation kwamba mtu anakuja, mimi nina harusi yangu au mimi binafsi ninataka mnielekeze namna ya kuvaa na jinsi ya kuapia kutokana na kazi unayofanya.
Nyinyi kwenye tasnia hii ya utengenezaji wa nguo na nini na umaridadi pengine, unakutana na watu, mtu anakuambia amekuja, badala ya kusikiliza ushauri wako anakuambia bana, sikiza nikwambie kitu. Umeona hii suti?
Yeah.
Kama hii. Haangalii rangi, haangalii mwili wake, haangalii.
Nataka kama hiyo.
Mnakutana nayo hiyo kitu?
Yes, changamoto kama hiyo tumekuwa tukikutana nayo sana, especially kwa masuala ya social medias. Kwa hiyo hata kama amekuja analazimisha, lazima umshauri kwamba hii ndio inayoendana na wewe na umpe na evidence, kwa sababu mteja ili aweze kukuelewa lazima utoe evidence za kuweza kumthibitisha. Kwa sababu mtu mwingine unaweza kukuta ni color blind, hajui hata rangi.
Ndio.
Anakuja tu na kwamba mimi nataka hii. Kwa lazima utumie. Sasa hapo ndipo professional inapokutana na nini, na darkness.
Sawa.
Kwamba sasa unapoanza kumtengeneza mtu na mpaka anaelewa, at the end mnafikia mahali pazuri na anatengenezewa vazi zuri. Huwa ninamshauri mtu kwamba usitoe advance. Nisikilize na nipe nafasi nikutengenezee kitu. Alafu utanilipa endapo utaridhika na hilo vazi. Usiporidhika usilipe hata shilingi moja, acha hilo vazi, nenda sehemu nyingine.
Hii rangi mwanaume unavaaje sasa hii? Baada ya harusi ya suti unaivalia wapi?
Thamani ya pesa yako isipokutana na product unayoitafuta, mwisho wa siku umeibiwa. Huwa ninamshauri mtu kwamba sustainability ya lile vazi, kwamba lile vazi lisiishie kuvaliwa siku moja.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Bwana jamaa ana plani kubwa kibiashara bwana.
Sana. Designer ni nani?
Designer ni mtu ambaye anaweza kuona mwisho wa product kwa kumuona mtu na kutathmini kwamba kitu hichi kinaweza kumfaa mtu yule, kikijumuisha masuala ya ubunifu, masuala ya kuongeza thamani kwenye kitambaa, kwenye mwili wa mtu, na hatimaye yule mtu akaonekana smart. Huyo ni designer. Hasa nikizungumzia designer kwenye upande wa mavazi, kwa sababu tukizungumzia neno designer inabeba vitu vingi sana.
Yeah. Yeah, inabeba ni wigo mpana. Yeah.
Yeah.
Suti kama ya kwako iwe ya mikono mifupi lakini ipite binding ya njano. Mimi nitakuwa tayari ni designer.
Kuwa designer lazima kwamba uwe una uwezo wa kuona the final product, lakini katika efficiency au katika ubora wenye viwango fulani. Ukimuona mfanyakazi ukiingia pale moja kwa moja unaona kahawa na unaona historia ya kahawa kanda ya kaskazini
Unaona kahawa tu. Katika vazi alilolivaa.
katika vazi alilolivaa. Ukija Zanzibar utaona utamaduni wa Zanzibar. Sasa hii yote inaleta story ya kwamba Afrika ni tajiri katika historia. Mimi ni mbunifu wa mavazi na ninatengeneza suti, lakini mimi nina suti chache sana navaa, lakini kwa nadra.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu kwanza suti inakunyima comfortability.
Yes.
Hujisikii uko Afrika au hujisikii kwamba upo umetulia katika mandhari au mazingira fulani ambayo yanakupa uhuru wa kufanya kazi zako za hapa na pale.
Taifa likasema bwana Adiel, sasa tunakuomba wewe ndio mgunduzi wa vazi la taifa letu la Tanzania. Ni kitu gani ambacho utakifanya?
Nilikuwa nimeshaanza ku create kichwani kwamba ningepata fursa ya kuingia kwenye ile platform, moja kwa moja ningekuja na kitu ambacho kinaweza kutengeneza uniqueness na kumpresent Mtanzania kwa kuonekana kama kweli huyu ni Mtanzania kwa namna fulani. Kwa sababu ukipata fursa ya kwenda Marekani, utaona kwamba ukishaingia pale, ukiland kwenye airport yoyote, kwa mfano labda JFK au mahali popote, moja kwa moja unajisikia kabisa uko Marekani kwa kila rangi utakazokutana nazo na kila gari utakaloonana nalo na hata watu ukiwaona unajua moja kwa moja uko Marekani, tofauti na ukiwa Uingereza. Sasa sisi Tanzania tumepoteza na hicho na hatunacho kabisa. Yes.
Wakati mfalme anaenda kuoa, ukiangalia huoni kavaa suti, ila unaona kavaa vazi la kifalme, yule anavaa vazi la kimalkia, unajua zile.
Vazi fulani lavutia.
Nikasema kwamba hivi hakuna namna ambao tunaweza kudesign kitu ikawa tofauti nje ya suti, lakini ikapresent mwanaume akasimama kama king, mwanamke akasimama kama queen, unajua zile. Kwa alivyozungumza kwamba vazi itaonyesha huyu kama king kama queen, nikaona da, kumbe nilideserve kuwa designer, basi tu niko na nyinyi tu.
Nina client ambao wanafunga ndoa mwezi huu wa 6. Nimeshawashauri na watavaa Kiafrika kuanzia kwenye send off na mpaka kwenye harusi.
Mpaka ukumbini.
Na hata bibi harusi hatavaa shela.
Eh?
Hatovaa shela.
Vitu hivyo.
Watavaa Kiafrika kabisa na watavaa mavazi ambayo watapresent Uafrika na wataonekana wakisema wakielezea story ya utamaduni fulani, lakini wakionekana kama yule bwana ni mfalme na mkewe kama malkia.
Safi.
Moja kwa moja watakuwa na vitu vingi vya Kitanzania na moja kwa moja ile harusi itakuwa ni harusi ya kipekee.
Wow.
Na hata mziki utakaokuwa unachezwa pale ndani ni mziki wa Kiafrika ambao moja kwa moja una present utamaduni. Sisi The Forward Adiel Design and Tailoring tunapatikana Arusha chini ya mnara wa Mwenge, hoteli ya Arusha Tourist Inn na Bimel Hotel ambazo zinafuatana hapo, mkabala wake au opposite kuna maduka hapo, sisi ndo tunapatikana hapo. Lakini zaidi ili na wepesi waweze kutupata sisi, unaweza kutupata kwa nambari za simu 0787 91 45 41, 0787 91 45 41. Lakini pia unaweza ukafuatilia kazi zetu na mambo yetu ambao pia ndani ya social media yetu kama Instagram unaweza ukatupata at The Forward. The Forward yenyewe ni T H the is the T H E namba 4 W A R D. T H E namba 4 W A R D. Ukiingia Instagram utaona kazi tulizofanya, lakini nje ya hapo utaona pia namba zetu za simu ziko hapo. Lakini pia uta click pale kwenye location itakupa GPS map ya kukuonyesha kama unatumia smartphone, itakuendesha au itakupeleka moja kwa moja mpaka ofisi yetu ilipo hapo opposite na Bimel Hotel.
Like this.
H E namba 4 W A R D.
Okay.
Lakini nje ya hapo namba ya simu iko pale, pia iko kwenye Instagram page. Karibu ofisini, tutaweza kushauriana. Sio lazima uje tu au sio lazima upige simu tu kwa sababu unataka mavazi. Hata ukihitaji ushauri wa mavazi, tuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia, na ushauri ni free.
Okay.
Ushauri ni bure. Kwa hiyo karibu sana.
Anko amesikia, eh?
Mimi nafikiri pamoja na mimi, pamoja na wateja wangu, pamoja na wanafunzi wangu ambao wanafanya mitihani IAA na wateja watarajiwa, wape wimbo mpya wa Diamond na Fally Ipupa waendelee kuburudika.
Na wateja watarajiwa.
Okay.
Designer mjanja, designer mjanja.
Designer mjanja.
Anaenda na ngoma za kisasa.
Tuendelee kufurahi pamoja.
Hebu nikumbushe unahitaji bwana.
Ila.
Inama.
Bahati nzuri kwa mimi ni mmoja kati ya wateja watarajiwa.
Hebu kacheza ile pale na designer. Nani? Nenda katoe support kule.